Kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuzamie taarifa hii ambapo baadhi ya vijana wa kaunti ya Kitui wamewasilisha ombi kwa bunge la kaunti ya Kitui wakitaka gavana aliye mamlakani Daktari Julius Malombe afutwe kazi. Wakizungumza na vyombo vya habari katika mji wa Kitui, vijana hao wametaja upendeleo, ufisadi na huduma duni za afya kuwa miongoni mwa malalamishi na mengine mengi ambayo yaliwafanya kuwasilisha ombi hilo. Vijana hao wamewataka wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Kitui kueleza na kuelekeza mwito wao ili kumng'atua gavana huyo afisini mara moja.
Tukiapply kazi zinapewa watu wa kwao. Everything that is being done in the county government of Kitui is being controlled by the relatives of Malombe.
Mtu unafika pale, kama ni mzazi ama ni mama mzee, unaambiwa kitu ya kwanza, hapa hatuna gloves, hapa hatuna hata zile dawa ndogo ndogo, kwa hivyo lazima uende ukanunue. Ukielekezwa, unaelekezwa uende ukanunue mahali fulani, a specific place or maybe several specific places, because there are those small small connections zenye ziko pale zenye zinasaidia mtu fulani.
We know that you cannot be in acting capacity for exceeding 6 months. Therefore, we are holding them into account because there are so many people who would have been fitting those positions, but now they have hold them to benefit their own interests and stomachs.
Na waendesha mashtaka.